Najua kwenye haya maisha watu wengi sana wameamini ya kwamba nafasi zao haziwezi zikachukuliwa na watu wengine. Ukitumia nafasi yako vibaya, Mungu anaweza akakuondoa akaleta mtu mwingine ambaye anaweza akachukua nafasi hiyo na thamani. Nataka nikupatie mfano wa karibu. Daudi alikalia kiti ambacho kulikuwepo na mfalme. Kwa kiti chako kinaweza kikakaliwa na mtu mwingine ikiwa wewe hautafanya maagizo ya Mungu, hautatembea kama mtu aliyebeba maono fulani. Na ndio maana watu wengi sana wanaachwa hata kwenye ndoa na wanaume wanaenda kwa wengine wanawake. Si kwa sababu nafasi hiyo hawakuwa nayo, no, walikuwa na nafasi hiyo, lakini waliichezea, hawakuichukulia na thamani. Katika maisha, kila kitu ambacho unachokihitaji, jua ya kwamba wewe hautakuwa mtu namba moja kukipokea aidha kukipata. Jua kila nafasi ambayo wewe utaitaka lazima pawe na mtu upo kwenye ile eneo ambayo wewe unahitaji. Kwa hiyo cha kukusaidia ndugu yangu, rafiki yangu sana, ukiona uko mahali, jitahidi sana usiwe mtu wa kukosea. Jitahidi sana uitumikie haki. Hata pale ambapo unapomtumikia Mungu, mtumishi wa Mungu, jitahidi sana umtumikie Mungu kisawasawa. Fanya kazi ya Mungu kama jinsi ulivyoitwa, usiendi kinyume na mapenzi ya Mungu. Watumishi wengi wa Mungu wameamini ya kwamba wako kwenye nafasi. Unaweza kuwa kwenye moment ambao Mungu uko kwenye season yako, lakini kumbuka kuna watu ambao wako nyuma yako pia wanahitaji hiyo season ambayo wewe uko ndani. Kwa hiyo tumikia sana season yako vizuri, ajili kesho usije ukaitwa, usije ukachukuliwa kama ni mtu ambaye alitafuta tu, alikuwa kwenye utafutaji lakini amefeli. Na hapo watu wengi ndipo wamefeli. Hata kwenye ndoa watu wengi wanaamini ya kwamba wakiwa kwenye ndoa hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akakuja akaingia kwenye hiyo ndoa. Acha nikwambie mwana wa Mungu, nikwambie tu kitu ambacho kitakubariki kabisa kwenye maisha yako. Nafasi ambayo uliopo, kuna watu pia wanaitamani wawepo. Kwa hiyo unapokuwa kwenye eneo fulani, unapokuwa kwenye cheo fulani, amini ya kwamba litumikie haki na hilo litakusaidia. Na ndio maana Daudi alisema kwa jina la Bwana wa majeshi. Ikiwa wewe utamwamini Mungu, basi utaitumikia haki. Basi ni maombi yangu kwako niweze kukuombea majira haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamwombea huyu mama katika nafasi aliyoko, ninamwombea huyu baba katika nafasi aliyoko. Kila roho iliyojatachi na yeye ya kutokuchukulia thamani kile kitu ambacho Mungu umempea, ninaiondoa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza amani, ninatangaza amani, ninatangaza kumiliki kwake tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuamini Mungu utaenda kuyabadilisha ufahamu wake. Ninaamini Mungu utabadilisha akili yake. Ninaamini Mungu utamtengenezea mazingira mapya in the mighty name of Jesus. Mungu wangu akubariki sana na neema hii ikawe pamoja nao. Usisahau kulike na kusubscribe. Neema ya Mungu ikawe pamoja nao. Amen.